Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi, na leo ni siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Ni siku njema kabisa, na leo tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa pili. Nianze ule mstari wa kwanza kabisa pale. Biblia inasema hivi: lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israel, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Haleluya. Sasa hapa tunaenda kuona jinsi Mungu anavyoielezea Israel. Anamwambia ulikuwa wa thamani machoni pangu, na wewe ni mtu wa thamani machoni pangu. Usiwe na wasiwasi, wewe u wangu, nimekuita kwa jina langu, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Anasema ujapopita katika maji hutagharikishwa, ujapopita katika moto, mwali wa moto hautakuunguza. Sasa kuna vitu nataka tujifunze mahali hapa, kwamba hizi ni kauli ambazo tukizichambua halafu tuje tuzichambue kwenye maisha yetu, kwamba kuna watu wanapitia kwenye majaribu, kuna watu wanapitia kwenye changamoto, halafu anasema Mungu, mbona umeniacha? Mungu hajakuacha. Unaweza ukawa unapitia kwenye changamoto, unaweza ukawa unapitia kwenye jaribu, lakini Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Na ndio maana akasema hapa ya kwamba kwenye maji utapita, sio kwamba hautapita kabisa. Hakusema ya kwamba hautapitia majaribu, hutapitia changamoto, wewe ni wangu, nimekupenda, basi ni wa thamani. Hapana. Licha ya kwamba ni wa thamani machoni pa Bwana, utapitia katika changamoto, lakini hazitakuteketeza. Utakuwa na vipindi vya mpito, lakini havitaleta madhara kwako. Ndio tofauti yako wewe na ya mwingine. Mwingine akipita anaangamia, anakufa, anapotea. Lakini wewe unapita, lakini unafundishwa. Unapopita unaelekezwa. Kuna mahali Bwana anakupitisha, anakupa maelekezo. Kuna mahali Bwana anakupitisha, anakuelekeza namna gani usimame. Hajakuacha, japo amekuacha kwa kitambo, lakini hajakuacha kwamba hayupo pamoja nawe. Amekuacha upitie yale kwa kusudi maalum, ili katika kupitia kwako kuna matengenezo, na utakapotoboza kule utatoboza kama dhahabu. Ni kama dhahabu iliyokuwa ikipitishwa kwenye moto, inafanyika kuwa bora, inafanyika kuwa ya thamani. Kabla haijapitishwa kwenye moto, thamani yake haipo. Hata utakapopitishwa kwenye moto, mbele ya safari utakuwa ni thamani yako itaongezeka. Mbele ya safari ile dhahabu itakuwa ni dhahabu safi yenye kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo hayo mapito yako unayoyapitia, usidhani ya kwamba Mungu hayupo. Jaribu unalolipitia, usidhani ya kwamba Mungu hayupo. Muda mwingine unapitishwa ili kutengenezwa. Tunaona wana wa Israeli wamepitishwa jangwani kwa muda wa miaka 40, wanatembea tu, wanatembea tu. Linakuja hili, tutadhania labda watakufa na njaa, maana inashuka kutoka juu. Aha, walikuwa wanafundishwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kuna neno linaweza likaachilia chakula. Kuna neno, haianzi mkate, inaanza neno. Na ndio maana walipopita katika dhiki kuu, neno likatamkwa, mikate ikashuka, chakula kikashuka, mana ikashuka, wakala. Walipita katika kiu mbaya, wakadhani ya kwamba hii kiu ndio inatumaliza sisi, ndio basi tena. Lakini katikati ya kiu lipo neno liliachiliwa na maji yakapatikana. Kwa hiyo walikuwa wakifundishwa kwamba mtu hataishi kwa mkate tu bwana, kuna neno litokalo katika kinywa cha Bwana, hili likitamkwa kila jambo litakaa sawa. Kwa hiyo majaribu yako yanazidi kukujenga. Kuna watu, Biblia inasema hivi, majaribu huja kutufanya tuwe na saburi, tuwe na uvumilivu, tumtazame Bwana, tuwe na muda wa kumngojea Bwana, tumuone Bwana, imani zetu ziinuliwe. Imani zetu hujaribiwa kwa majaribu. Majaribu yanapokuja hayajalenga kukuua, majaribu yanakuja yanalenga kukutengeneza, kukufanya uwe kitu bora, ili imani ile upate kuiweka kwenye matendo. Majaribu yanapokuja yanakusaidia Kuinyanyua ile imani, kuileta imani ile kwenye matendo, na kupitia ile imani kuna jambo jipya linazaliwa. Unamwona Bwana kwa sura mpya. Na ndipo hapo watu wanasema hakika katika hili jambo nimemwona Bwana, hakika katika hili jambo nimeuona uaminifu wa Mungu. Kuna namna ambapo Bwana anakupitisha tu na kuhakikishia unapita katika maji mengi, lakini hautagharikishwa. Ni ukweli unapita, ni ukweli unapita. Unaweza kukuta kazini watu wote wanakuchukia, yani unachukiwa tu na kila mtu. Unauliza sasa hivi hapa kwa nini nachukiwa? Mungu anataka kukutengeneza. Usiwaangalie wanaokuchukia, umwangalie yeye anavyokupenda, uangalie uaminifu wake, uone wema wake, uone jinsi yeye alivyokuona wa thamani. Thamani yako inaweza isionekane kwa mtu mwingine, lakini Mungu anaijua thamani yako. Na ndio maana anasema hapa, lakini Bwana aliyekuuluku, Yakobo, yeye aliyekuumba, Israel, asema usiogope, maana umekombolewa, kwa maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Yaani Mungu amekuita kwa jina lake, wewe kwa jina lako, wewe u wake. Kuna jambo gani linaweza likakutenga na upendo wa Kristo? Kuna jambo gani? Nani atakaye kuja kukutisha? Nani atakaye kuja kukuogopesha? Unapita tu katika hiyo, unapita tu, lakini hutagharikishwa. Yamkini umeambiwa kwamba una tatizo 1 2 3. Nasema hivi, unapita tu, lakini hutaangamia. Yamkini ndoa yako haijakaa sawa, unapita tu, hutaangamia, utarejeshwa. Kuna mahali Mungu anakutengeneza ili uwe bora. Kuna mahali Mungu anakutengeneza ili thamani yako iongezeke. Haijalishi unapitia katika moto wa namna gani, lakini mwali wa moto hautakuteketeza. Unapita tu, lakini hutateketea. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Wewe ni wa ajabu machoni pa Bwana. Bwana amekuchora katika kitanga cha mkono wake. Ujapopita katika maji mengi, anajua kwamba ni mwanangu yule anapita. Unapopita kwenye moto, anajua ni mwanangu huyu anapita. Kama amekuchora kwenye kitanga cha mkono wake, hajakuacha. Popote unapopita anajua, na yeye ndo anayepitisha, na ruhusu upite. Kuna mahali anaporuhusu upite, anajua kabisa huku mbele unakuwa ni chombo kingine kabisa. Unapokaribia utukufu mpya lazima upitishwe. Kuna mahali unapitishwa kwa ajili ya kutengenezwa ili uende kwenye utukufu mpya. Hujaanza wewe kupitishwa, Yesu mwenyewe alipitishwa. Kuna mahali alipitishwa, kuna mahali alipita Yesu mpaka akaenda faraga, akalia, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama mimi nipendavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Lakini Mungu akakaa kimya, kama vile hamuoni, lakini kumbe yuko na yeye, yuko na yeye, anamwezesha, anamtia nguvu ili lile kusudi lipate kutimia, ili yale mapenzi ya Mungu yapate kutimia, ili ile kazi ya msalaba ipate kutokea. Alipitishwa, lakini aliadhimishwa, na jina lake limeadhimishwa kuwa jina kuu ambalo kwa jina hilo vitu vya mbinguni na vya duniani vyote vinapiga magoti. Yaani unaposema kwa jina la Yesu, hey, mapepo yote, vitu vyote, anga lote, malaika wote, yani vitu vyote vinapiga magoti vinavyosikia jina hili. Yani jina la Yesu linavyotamkwa, haijalishi ni kitu cha mbinguni, haijalishi ni kitu cha kuzimu, haijalishi ni kitu cha duniani, haijalishi ni kile chenye uhai, haijalishi kisicho na uhai, haijalishi wafalme, mamlaka na kila aina ya kitu chochote, jina la Yesu linapotamka vitu vyote hupiga magoti, kwa sababu limeadhimishwa kwamba ndilo jina pekee kuu lenye mamlaka. Hapo ndilo jina tulilopewa wanadamu tupasalo kuokolewa kwalo. Hili jina la Yesu halitishi, yani halitishii hapa duniani tu, wala halitishii mapepo tu, hata mbinguni likitamkwa jina la Yesu, mwana kondoo wa Mungu akitamkwa duniani, vyote vya duniani, vya mbinguni na hata vya kwenye kiti cha enzi vinasema jina limetamkwa. Sio jina jepesi hilo. Jina la Yesu sio jina la jepesi, ni jina kubwa. Achana wale wanaosemaga Yesu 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 Yesu. Achana nao. Jina la Yesu sio la kutamkwa tu kirahisi, kwa sababu unaposema Yesu Yesu, vitu vimebaki vimepiga magoti hapo. Sasa kuna vitu vingine pia vya mbinguni navyo vimekuwa vimebaki vimepiga magoti. Kama kuna malaika alikuwa amepita hapo akasema Yesu, naye anatulia kwanza, kwa sababu hilo jina linavyotamkwa, Limepewa nguvu ipitayo kila kitu. Ni kwa sababu alipitishwa na yeye. Alipitishwa, akateswa, akapigwa mijeredi, akatemewa mate na watu aliowaumba. Yani amewaumba yeye kwa neno, ni neno lililotufanya sisi, ambalo neno ni Kristo Yesu. Lakini yeye huyo huyo aliyetuumba tumemtemea mate pa, amechomwa mkuki ubavuni, maji na damu vikatoka, amepigwa msalabani, amegongelewa msalabani, amefanywa kuwa mkogo, amewekwa pale, amedharauliwa, amevuliwa nguo uchi. Pale unaonaga zile picha zile wanawekaga mtu amekaa pale, amewekwa, amefunikwa kwenye zile picha zile, amefunikwa kanguo kamepita, lakini na kuhakikishia alikuwa uchi, uchi wa mnyama, ametundikwa pale, amebeba gharama, anapitishwa kwenye hayo mapito. Maumivu makali aliyoyabeba Yesu, hakuna mtu alishawahi kuyabeba leo. Hakuna mtu aliyepitia maumivu ya Yesu Kristo, lakini alikuwa akipitishwa na Mungu hajamwacha. Anaona kama anapita, Mungu hajamwacha. Sikiliza, hata kwenye maumivu yako unapita, lakini Mungu hajakuacha. Mbele unaenda kuadhimishwa, mbele unaenda kuheshimishwa, mbele unaenda kuonekana ni wa thamani. Haijalishi unapitishwa kwenye mapito gani, na kuhakikishia thamani yako ipo juu sana mbele za uso wa kiti cha enzi. Thamani yako mbele za Bwana ni kubwa mno. Umechorwa kwenye kitanga cha mkono wa Bwana. Mungu akubariki, na naamini kabisa ya kwamba unatembea na utatembea kwenye viwango vipya, na hilo unalolipitia, badala ya kukata tamaa utaenda kupata nguvu mpya. Badala ya kukata tamaa ndio unaenda kuchangamka. Bwana anaenda kukupa changamko jipya. Mungu aliye hai, nasema asante kwa sababu najua watoto wako wanapita kwenye changamoto nyingi sana. Wapo wanaopitia kwenye magonjwa, wapo wanaopitia kwenye dhiki ya maisha, wapo wanaopitia kwenye mafarakano ya ndoa, wapo wanaopitia kwenye kukatishwa tamaa maofisini na kazi zao, wapo wanaopitia kwenye uchumi mbaya katika biashara zao. Lakini wewe ni Mungu mwaminifu ambaye hutatuacha tugalikishwe, wala hutatuacha tuteketee tujapopita katika moto. Baba, ninaomba unapotupitisha, Roho Bwana, onyesha mlango wa kutokea sasa. Onyesha mlango wa kutokea kwa ndugu huyu leo. Umesema hivi, jaribu halina budi kuja, lakini wewe ni mwaminifu. Kabla ya jaribu kuja ulishaandaa mlango wa kutoka. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, jina lipitalo majina yote. Mungu, ninaomba milango ikafunguliwe dhidi ya majaribu yetu, tuone mlango wa kutokea sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tumezunguka katika mlima huu kwa muda mrefu, sasa yatosha. Baba, tuonyeshe njia tupasayo kuienenda, tuonyeshe njia tupasayo kuenenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante, maana kuna njia inatutoa na kutufikisha katika hatima tuliyokusudia katika jina la Yesu. Kuna mahali tunatoka, kuna mahali unatupeleka, kuna mahali unatupeleka kwa wa thamani kama dhahabu ipitayo katika moto, na mbele inakuwa ni dhahabu safi. Mungu, tunaomba umetupitisha sasa Baba, tufanye kwa dhahabu iliyo safi, ukatuinue na ukatupeleke katika viwango vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Uwe na asubuhi njema kabisa unapoanza siku na Bwana kama leo, tembea kwenye viwango vipya katika jina la Yesu. Amen.